Tumalizie na hii. Zipo taarifa za Bernard Morrison kutaka kurejea Yanga Afrika. Na jana ameagana rasmi na klabu yake Simba imemwaga rasmi Bernard Morrison. Wewe kama mzee wa Yanga Afrika, uko tayari kumpokea Bernard?
Bernard bwana, niko tayari kwa sababu Bernard alitufanyia jambo kubwa. Kuna mwaka 2008 mwezi wa 3 2020 mbele ya marehemu Magufuli, kuna jamaa mmoja alikuwa Simba pale akisema atakayefungwa leo ndio mwanamke. Maana ilikuwa siku ya wanawake duniani. Hey, bahati mbaya ikapiga kidogo, Morrison akakwatuliwa, ikawekwa pale chini. Jamaa Morrison akaja pa akamcheki Manuel, alipoona Manuel mikono imekutana akamwambia, ndugu yangu Manuel ulichokamata ni kivuli cha mpira, mpira yenyewe cheki nyuma. Tangu siku ile sasa Yanga ndio baba lao, Simba mama lao. Yanga.
Na anarejea sasa, unaamini kwamba atafanya hiki kile ambacho alikifanya?
Yule jamaa kuna ana wageni kidogo kichwa, tukimseti kidogo vizuri kwa sababu kuna kipindi fulani anakuwa mzuri, kuna kipindi ana wageni kichwani, yale ni wa kurekebisha tu.
Unaposema wageni unamaanisha nini?
Yani kwenye dishi lake kuna matatizo kidogo kule kwenye dishi lake. Kwa maana sijui anatumia nyasi za Arusha, sielewi, lakini kuna kitu.
Tumia nyasi za harusi.
Inawezekana kutumia nyasi za Arusha, unajua.
Ukipewa nafasi unaweza kumrekebisha?
Mimi nikipa nafasi nitamrekebisha. Kabisa kwangu nitamuelimisha, nitamrekebisha. Kama anarekebisha, anaweza kujirekebisha, anaweza yule atajirekebisha tu.
Maliza chochote basi, wananchi wanakusikiza. Maliza chochote hapo. Chochote malizia.
Jamani, na malizia nawaambia jamani, kwa mwaka huu wana Yanga wote msio na wasiwasi. Hii ndio ni ya kwetu, tumeshaanza kombe la ngao ya jamii tumebeba. Hii ndio tunachukua, na huyu nyuma leo, na huyu Simba aliyotoroka kwenda nani, aliyotoroka kuelekea Mwanza kwenye kombe la FA, tunakwenda kuomba kibali cha nani mali asili, tupewe risasi ya moto, tunamshona risasi ya moto. Hata tunampiga kitabu kwenye sikio, hii inatokea huku cha chali, ngozi yake kwa salama.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Okay, asante sana.
Usiogope, hamna shida.
Okay, asante.
Sisi ndio wenye nchi bana.
Sawa, nimekubali.
Yanga wenye nchi.
Nimekubali sana.